Niko hapa maeneo ya Kigoma.
Na.
Search kwanza Baraka mwenyewe.
Si ndio hapa.
Endelea kusearch na wewe.
Ya, tutasearch, tutaangalia.
Leta kusearch sasa. Leta.
Niko hapa Kigoma, maeneo ya Kibondo, wilaya ya Kibondo.
Leta kusearch kwanza.
Niko kwenye hali ya kuulizia hali yenyewe ya maisha ikoje hapa Kibondo. Niko maeneo ya Kabwigwa hapa.
Nikitaka kujitokea hapa.
So niko maeneo ya Kabwigwa hapa, na maeneo hapa mojawapo panajulikana sana kwenye soko la wakulima Kibondo. Na pengine nimeingia kwenye ibana wa mafundi cherehani hapa, naona wanafanya kutengeneza nguo za watu mbalimbali.
Chukua nani hapa.
Ningependa kufahamu zaidi shughuli zao wanazozifanya na pengine na kujua historia zaidi ya hili soko lianzishwa kipindi gani na harakati au mikakati zipi ambazo ziweka katika hili soko. Naona watu, ukiangalia pembeni pale kuna kijana amesimama pale amevaa jinsi na viatu vizuri, na mdada fulani yuko na kama unavyomuona anavyofanya pale. Pengine kwa mbele sana ukitaweza ukaangalia kuna mafundi kule wengi wanatengeneza kama vile wanajiingizia kipato cha kila siku. Ukiangalia pembeni pale kuna maduka chini, wanafanya vitu ambavyo kweli wanajitahidi vijana wa Kibondo, wako vizuri kiwastani, na pikipiki hizo zinapita, wako vizuri. Hapo ukiangalia mazingira yenyewe yako vizuri. Kwa pembeni pale kama unapokuwa unaangalia pale, ngoja nikutengenezee vizuri. Kuna mafundi pale wanatengeneza, ana fundi pale, kuna fundi viatu. Ye waga anatengeneza viatu vizuri. Na pengine nataka kujua historia zaidi ya hapa, naweza nikapata hata mtu mmoja hapa kazungumza kujua zaidi ya hapa Kabwigwa au soko la wakulima lilitokana na nini. Sitaweza kumchelewesha sana, naweza nikapata nafasi ya kuongea naye kama atakubali, nipate mawazo mazuri kutoka kwake. Fundi, habari ya saizi? Habari ya saizi?
Tafuta mchezo basi.
Habari ya saizi? Habari ya saizi? Naona anapima hapa, si hataweza kuongea kweli. Habari ya saizi fundi? Habari ya saizi? Watu hapa hawana wito wa kuitikia kila salamu yote inayoongea.
Unaumwa wewe.
Naona kuna changamoto moja ya mawasiliano. Fundi, habari ya saizi? Naweza nikapata mtu mwingine wa kuongea naye tofauti na huyu. Nielekeze fundi, ni wapi nielekee? Ni wapi? Naomba njia nipite.
Ila hiyo.
Naona anaongea kilugha hapa.
Baba mjinga kweli.
Wananifurahisha sana, wananifurahisha sana. Wananifurahisha sana. Naweza nikapata njia ya kupita? Eh?
Hamna.
Hamna. Hata kilugha naruhusiwa kuongea. Unaona anachora chora pale nguo nzuri inang'aa vizuri. Naomba njia niongee na mtu.
Ah, baba unasumbua msogeo.
Niongee na mtumishi hapa kidogo. Pendo. Pendo, habari ya saizi? Habari ya saizi?
Huko unachukua nini mse?
Hapana, kuna kitu tusichukue vitu vyote vile. Napenda tu kujua kwamba shughuli zinazofanyika hapa sana sana labda zinafanyika shughuli gani hasa.
Kwa upande wa nini?
Kwa hili soko najua kwamba ni soko la wakulima, lakini kuna jina maarufu Kabwigwa. Nataka kujua kwamba Kabwigwa ilisababishwa na nini?
Kuna mtu mmoja anaitwa Kabwigwa.
Anaitwa Kabwigwa. Yule mtu alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi maeneo haya.
Alikuwa anaishi maeneo haya.
Alafu baadaye ikawaje?
Baada ya hapo
Baada ya hapo inasemekana kwamba wanasema kwamba alikuwepo mtu alikuwa anakaa hapa, alikuwa anaitwa Kabwigwa. Alikuwa anaitwa Kabwigwa, na pengine yule mtu Kabwigwa alikuwa ni maarufu, alikuwa anakaa hapa, ndio maana jina likawa limetokea vile.